Inawezekana watu wengi wakakusema kwa mabaya, wakakudhania vibaya. Usikasirike kusema kwa mabaya wala kudhaniwa mabaya. Yapime yale yanayosemwa kama unavyoyasikia unayo, kama huna, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yaliyosemwa yamekuwa ni sehemu ya akiba yako, yote yana malipo hayo ukirudi. Kwa hiyo vumilia yaliyosemwa, yaliyotendwa dhidi yako ya kukuudhi, kama yana ukweli kwako ni fursa ya kujirekebisha. Unatoka kwenye hali moja unakwenda kwenye hali nyingine. Kama si kweli, wamekusingizia au wamekuzulia, na wewe dhulma hii uliyofanyiwa utalipwa. Sasa una wasiwasi gani? Kwa hiyo maintain your position, nenda na mwendo wako. Kama uko sawa mbele ya Allah, basi wewe endelea. Kama kidogo kuna dosari dosari walizoziona watazamaji, maana mtu kwenye pitch aone vizuri kuliko aliyopo nje mtazamaji. Yule mchezaji iliyopo uwanjani aone vizuri, anaona vizuri waliopo nje. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tujikague wenyewe, kama tunavyoambiwa hasibu anfusakum kabla an tuhasabu.
MBTV, dira ya maisha yako.